Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kwamba ligi kuu ya Tanzania bara imeweza kuanza kwa siku hii hapa ya leo, au ukiweza kushuhudia mchezo mingine ikiendelea. Kumbuka kuna michezo ambayo iliweza kupigwa kwa siku ya nyuma, ukiweza kushuhudia awali kabisa aliweza kufungua ligi ilikuwa ni EF akiwa anacheza na Mtibwa Sugar, ukiweza kushuhudia mchezo uliweza kupigwa. Sasa leo hii Young African mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara wameweza kuingia uwanjani kwa ajili ya kuweza kutafuta alama tatu muhimu kweli kweli. Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa wa haki kabisa, ukiweza kushuhudia Young African wakiingia uwanjani majira ya saa 10 kwenda kutafuta alama tatu kwa ajili ya kuweza kutetea ubingwa wao ambao waliweza kuupata msimu uliopita pasipo na kuweza kufungwa mchezo hata mmoja. Sasa mchezo huo umeweza kupigwa pale kwenye uwanja wa Arusha ambapo Young African imeweza kushinda kwa magoli mawili, magoli 2-1, huku mabao yakiweza kufungwa na Fiston Kalala Mayele pamoja na hapa nazungumzia si mwingine bali ni Bakari Nondo Mwamnyeto akiweza kufunga goli hilo. Sasa mimi nimekusogezea msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara unasomeka vipi kwa sasa hivi baada ya mchezo kuweza kuchezwa na kuweza kumalizika kwa dakika 90 kwa magoli hayo. Yanga anaendelea kusalia kama ilivyokuwa msimu uliopita, anashika nafasi ya kwanza akiwa ana alama 3, nafasi ya pili ikishikwa na Ruvu Shooting akiwa na alama 3, nafasi ya tatu ikishikwa na Singida Big Star akiwa na alama 3, nafasi ya nne inashikwa na Mtibwa Sugar akiwa na alama 1, nafasi ya tano inashikwa na Namungo akiwa na alama 1, nafasi ya ambayo yupo Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa sababu hajacheza mchezo hata mmoja, uwezo kumhukumu, nafasi ya sita, huku Azam FC ambaye amefanya usajili mzito anashika nafasi ya saba. Ambaye anashika nafasi ya mwisho ni EF ana pointi hata moja, huku Tanzania Prison akiweza kumfuatia pale pale na Polisi Tanzania leo hii baada ya kuweza kutoa kufungwa na Yanga. Kwa hiyo na yeye matokeo yake yanabaki kuwa hapo. Kwa hiyo tusubiri michezo itakapoweza kuchezwa yote, tutaanza mambo ya vijiwe nongwa kuweza kumsimanga mwenzio, bwana mimi timu yangu inashika nafasi hii nafasi hii, lakini kwa sasa tuendelee kusubiri. Weka maoni yako hapo chini, unadhani Yanga ataweza kusalia hapo hapo kileleni kama ilivyokuwa msimu uliopita alivyoshikilia kilele ikawa ni moja kwa moja mpaka alipomaliza ligi?